Bara hii ni mishemishe zangu and of course my name is Jackie Charles kutokea E Digital ya EFM na TVE na kuletea exclusive interviews na wasanii mbalimbali, lakini pia watu ambao wanakuwa wana trend katika mitandao na sehemu nyingi ambazo tunakuwa tunaona kazi zao. And of course leo niko Sinza na niko na Mabantu kama ambavyo tunafahamu wameachia EP yao University EP. Niko nao, wana vitu vingi ambavyo wanahitaji kutuambia kuhusiana na EP yao, lakini pia mipango yao ya mwaka 2023 iko vipi. Kama ambavyo unaona wenyewe wako na t-shirt zao Mabantu na nini. Nyinyi ndo nadhani mlianza na vitu kama hivi. Nakumbuka ile EP ya kwanza No Stress, mlikuja na t-shirts na kofia. This time around mmekuja na kitu kama hiki. Kwa nini mmerudia tena kufanya hivi hivi?
Ni kuonyesha tu serious kwa unachokifanya, unajua zile kukipa tu uzito and kuacha memory kwa kwamba tulifanya kitu fulani and tulitengeneza hadi hichi, unajua zile mtu anakuwa ana kumbukumbu kwamba kwenye project yangu fulani nilifanya hivi na hivi, nilikuwa na hichi, nilikuwa kwa inakaa kama kumbukumbu. So hata ukienda kabatini kukuta kofia ya No Stress unakumbuka, oh, EP yangu ya No Stress. And hata sometimes mtu unavyompelekea kitu and na merchandise zako inakuwa anaipokea kwa ukubwa zaidi, anaona upo serious. Yeah.
Tulikuwa na No Stress EP. Kwa nini tena tumekuja na University EP, tusingekuja na album?
Tunatamani hata kesho na kesho kutwa tunapokuja kuachia album basi ije kuwa album kubwa na yenye mabadiliko, na pia tuna imani wakati huu ulikuwa ni wakati sahihi wa kutoa EP, na ndio maana umeona tumeanza na EP. So inshallah panapo majaliwa tutakuja kutoa album, lakini sasa hivi watu wa enjoy University EP, niko iko nafanya vizuri sasa hivi. Yeah.
Mapokeo yamekuwaje ya University EP toka siku ya kwanza kabla hamjaiachia kabisa, mmeanzia kuachia cover yenu mpaka sasa hivi watu wanasikiliza magoma, mapokeo yamekuwa vipi kwa siku hizi chache?
Noma sana hiyo. Mfano kama ya jana usiku saa 6 Audiomack walituma report ya kwa sababu EP kwa pamoja wanahesabia tu kama album. University ni album namba 3 kwa ubora Afrika ndani ya hizi wiki mbili, wiki hii, yani album bora namba 3 kwa wiki. Ambayo ya kwanza ikiwa ni Timeless ya Davido, ya pili ya dada Francis anaitwa Ikie sijui kwa South Africa, na ya tatu kutoka South Africa, na ya tatu Tanzania Mabantu. So hii inaonyesha ni kwamba mapokezi yamekuwa makubwa sana, alhamdulillah rabbil alamin. Tulichokuwa tunakitamani kukitengeneza kimepokelewa kwenye ukubwa zaidi. So sina mshukuru Mwenyezi Mungu for sure.
Ukiachana na Audiomack kutoa ripoti hiyo hapo, kwa mashabiki imekuwaje mnavyoona mtandaoni?
Noma sana. Ujue sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mitaa ilitokea tu kutubariki toka kitambo hicho, unajua zile. So tukiachiaga kazi sisi, unashangaa nyimbo zinaanza kuiti mtaani huko, yani kabla hata sometimes hazija take over medias au sio hata mitandao ya kijamii. So sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mapokezi yamekuwa makubwa sana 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 sana, sana kwetu.
Kwa nini Baddest peke yake kwenye EP hii hapa? Kuna wasanii wengi wanatamani kufanya kazi na Mabantu. Kwa nini nyinyi mkaona Baddest ndo anafaa kuwepo kwenye hii EP?
Kikubwa tunachokiangalia ni biashara, na kama umefuatilia collab zetu nyingi tunazingatia sana kitu ambacho tunachoenda kufanya na huyo mtu kitaleta impact na kitakuwa ni biashara, kwa sababu ni biashara. So Baddest lilikuwa ni chaguo letu, tuliamini anaweza akafiti katika wimbo wa Shemeji, na ndio maana umeona amekaa pale, na kiukweli ni nyimbo ambayo inafanya vizuri sana katika nyimbo zote ambazo zipo katika University EP. So nafikiri tunachokiangalia kikuu ni biashara, na tunaweza connect na huyo mtu na tukawa na impact kweli.
Baada ya kuachia University EP watu wamemwona Baddest. Kuna wasanii wote ambao wamewacheck baada ya kusikiliza sasa mikwaju ambayo iko humu na wakataka kufanya kazi na nyinyi?
Kila siku tumekuwa tukipokea simu tofauti tofauti, watu wanaona kazi zinawafikia, na nafikiri moja ya korabo au kazi ambayo pia University EP imeleta baraka zake ni kazi ya mwisho ambayo umeona kama kuna clip imetoka juzi kati hivi tukiwa na Brother Diamond. Naweza kusema yote ya yote hiyo ni moja ya baraka za University EP. Yeah.
Mipango ya University EP sasa ikoje? Kuna tours zozote labda Mabantu ataenda kufanya mikoani huko kwenye vyuo tofauti tofauti? Mipango iko vipi ili watu mashabiki zenu sasa wajue kwamba hizi ngoma zinakuja kuwa performed kwa namna gani?
Mipango ni mikubwa na ni mingi sana. Hata ukitufuatilia the way Arrangement ya University EP especially kwenye promotion na mipangilio yote, unaona kabisa kama Mabantu this time wako serious na wanachokifanya. So kila kitu kipo kwenye mpangilio maalum and ndo kwanza university sasa hivi ipo kwenye wiki ya pili and tumejikita zaidi kwenye promotion and kuna university night ambayo tunatarajia kuifanya very soon, ambayo inshallah panapo majaliwa tunaweza tukaifanya hapa hapa Dar es Salaam, ambapo mpaka sasa hivi kwa sababu imekuwa vitu ni vingi sana na imeleta biashara tofauti tofauti, au wana vyuo walikuwa wamekuwa umetokea yani biashara imejizalisha kwenye vitu tofauti tofauti vingi sana. So tunafikiria cha kwanza sasa hivi tunachokifocus na University Night ambayo itafanyika hapa Dar es Salaam. More infos zitakuja kama zilivyokuja sehemu nyingine, but for now tunazidi kuweza kuhakikisha university inafika kwenye kila kona ya hii dunia, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu ndo tunalifikia nao. Yes.
Tutarajie any international collaboration kati ya Mabantu na msanii yoyote yule wa nje?
Yeah.
Karibuni.
Nitakwambia kitu kimoja. Unajua sisi tunatamani hii ndo chakula. Sisi hatufanyi kwa sifa. Sisi tunafanya haya ndo maisha yetu. Hii ndo kazi yetu. And hivi vitu hauwezi kuvimaliza ndani ya muda mmoja kwa sababu utafuti sifa, unatengeneza biashara pia. So alhamdulillah kwa tulichokitengeneza mpaka sasa hivi watu wanakienjoy, especially University EP. Collab moja tu ila watu wanaenjoy sound za mule, zimeshiba kiasi kwamba mtu hawezi kumfikiria, yani nikikuplay nyimbo moja sasa hivi hauwezi kufikiria kama da nilikuwa namhitaji nani kwenye hii sound. So watu wanaenjoy University EP and inshallah na imani baada ya University EP kuna makubwa zaidi. Tunapanda mdogo mdogo, tumetoka hapa tumefuata hapa na kwenye University EP, kama tukiweza kufanikisha pale tunapopataka, lazima ipatikane hatua nyingine.
Cha mwisho, mipango sasa ya mwaka 2023, mmeanza na University EP, tunaiona inaenda. Mipango iko vipi? Mimi naamini kila mwisho wa mwaka ama mwanzo wa mwaka unapoanza tutakuwa tuna mipango yetu tumejiwekea. La kwanza ni hili hapa, baada ya hapa mna mipango gani Mabantu?
Siwezi kuongea sana in future, lakini moja ya mipango ambayo ilikuwa ndani ya mwaka 2023 ni hii hapa, ikukamilisha swala la EP. Nafikiri ndo kwanza tuko mwanzo, so watu wategemee mengi mazuri inshallah panapo majaliwa. Uende kuwa mwaka wa baraka kwetu, kama tulivyoanza hivi vizuri basi mwishoni tumalize vizuri inshallah. So namwachia Mungu yajayo kabisa.
Bana, cha mwisho kwa mashabiki zenu sasa, toa.
Bana, University EP inapatikana kwenye on all digital platforms, au sio? So wa stream, wa enjoy good sounds kutoka kwetu Mabantu. Tunawapenda sana, support yao kwetu ni kubwa sana, especially TVE. Waendelee kusupport muziki mzuri wa Kitanzania, support vijana wote new generation, pia usisahau kusupport kaka zao Mabantu, si wanapenda kubang kumaanisha.